Yawezekana maisha ulionayo haikuwa ndoto yako, lakini ndiyo maisha unaoishi kwa sasa. Ungefanyaje? Kwa sababu hakukuwa na namna. Nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Ni kisa ambacho kinamhusisha mwanamke mmoja ambaye huwezi kuamini, ana watoto wawili ambao amezaa na kaka yake wa damu. Mazingira ya kuzaa watoto wawili na kaka yake ilikuwaje? Je, kwa kutaka mwenyewe ama kwa kulazimishwa? Unafikiri kitu gani kilitokea? Na ndio maana leo nataka ujifunze kupitia kisa hichi kikubwa. Sogea karibu yangu, ongeza sauti yako, nisikilize kwa makini ili uweze kukijua vizuri kabisa kisa hichi ambacho kinamhusisha dada ambaye amefanikiwa kupata watoto wawili wa kike na wa kiume na kaka yake mkubwa wa damu. Kiukweli inashangaza, lakini kama unataka ikushangaze zaidi, ungana nami sasa. Kisa hichi hakikutokea zamani, kinamhusisha mwanamke mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Neema. Neema anasema kwamba kwenye maisha yake yeye ni mtoto wa nne kuzaliwa, na baada tu kuzaliwa, hapo ndipo alipoanza kuona tabu za kuwepo duniani. Ana kaka yake mmoja, ana dada zake wawili, na yeye ni kama mtoto wa mwisho kwenye familia. Anasema kwamba familia haikumkubali, familia haikumpenda kwa sababu Neema alionekana ni wa tofauti kabisa kwenye familia. Hivyo shutuma za familia pamoja na ukoo mzima zilianguka kwa mama wa Neema. Inawezekana Neema si mtoto wa ile familia, bali Neema ni mtoto wa nje. Lakini baba yake wa Neema ni nani? Na mama Neema amezaa na nani nje ya ndoa? Hichi ni kitu ambacho kilionekana ni tabu sana pale kijijini, kwamba labda huu ni mkosi kabisa. Lakini jambo la ajabu na kustajabisha, mama Neema hakuwa tayari kuongea kitu kingine chochote kuhusiana na baba yake wa Neema, ila yeye alisimama na msimamo wake kwamba Neema ni mtoto wa familia hii, ila familia haikuwa tayari kukubali kwamba Neema ni mtoto wa familia. Hiyo yote kutokana na muonekano wake hafanani kabisa na wenzie. Hapo ilileta mashaka makubwa na wasiwasi usio na kipingamizi chochote kwamba Neema si mtoto wa familia. Kiukweli maisha ya Neema yalikuwa ni magumu sana, kwa sababu ilionekana hakuna anayemuunga mkono ama kumsapoti. Hivyo ishi yake, kula yake, soma yake ilikuwa ya tabu kweli kweli. Unaambiwa dada zake ilifika kipindi walikuwa wanaonyesha roho ya ukatili kweli kweli, kwamba hawataki na hawapendi kuona mdogo wao Neema akisaidiwa vitu mbalimbali kwenye familia kama mdogo wa ile familia, bali wanasema kwamba Neema alikuwa anawanyonya kwenye familia. Hayo ni masimango na mateso yaliyomkuta Neema. Ilifikia kipindi ikashindikana hadi kusoma shule kwa sababu mahitaji ya shule alikuwa anashindwa kuyapata. Yoyote kutokana na kwamba watu hawakuwa tayari kwenye familia kuona Neema akisaidiwa kwenye ile familia. Mama yake unafikiri angefanya nini ikiwa naye hana mbele wala nyuma, anamtegemea baba Neema ambaye baba Neema amekata kata kata kwamba Neema si mtoto wake. Hili ni jambo ambalo ukoo mzima waliungana na wakasema kwamba kama mama Neema anataka kuishi na kuendelea kuwepo kwenye hii familia, ni lazima amuondoe mtoto huyu kwenye hii familia. Mambo yakawa magumu. Neema ikabidi aondoke aende kutafuta maisha sehemu nyingine, lakini huko akawa tu msichana wa kazi. Unaambiwa Neema kazi huko ilikuwa ni ngumu kweli kweli, na wala hakuweza kufanikisha hata kumaliza miaka miwili. Akapata wazo, ni bora aende kwa kaka yake ambaye wa kwanza kwenye familia, labda huko anaweza akaishi maisha mazuri kidogo yasiyo na masimango na mateso yoyote, kwa sababu kaka yao hakuonyesha kwamba ana tofauti yoyote ama ana shida yoyote na mdogo wake Neema. Kiukweli kaka yake alimpokea na hakuwa na tatizo lolote, akaanza kuishi kwa kaka yake, na kaka yake alikuwa na mke. Waliishi kwa miaka miwili, lakini siku moja Neema anasimulia na kusema kwamba mke wa kaka yake alisafiri, ambaye ni wifi yake Neema. Hiyo ni siku ambayo kaka yake alirudi amelewa sana.
Akaanza kumlazimisha na kuhitaji washiriki naye tendo. Neema anasema kwamba aligoma na alikataa kata kata, lakini kaka yake alitumia nguvu. Kaka yake alimbaka Neema na pasipo huruma wowote ule. Kikweli hili ni jambo ambalo lilikuwa ni baya kwa Neema, lakini hili ndilo tukio ambalo lilisababisha Neema kushika na ujauzito kabisa. Baada ya mama kurudi, ambaye ni wifi yake, alirudi wakaendelea kuishi, lakini baada ya muda mfupi ikagundulika kwamba Neema ni mjamzito. Lakini je, ni nani amempa ujauzito Neema? Hapo ndipo kimbembe kilichoanza. Lakini Neema hakuwa na uoga, aliamua kusema ukweli, labda watamsaidia na watafanya jambo hili awajibishwe kaka yake. Lakini Neema alipoweka wazi na kusema kwamba hii ni mimba ya kaka yake, kila mtu alikataa. Na hapo ndipo Neema alipofukuzwa pale nyumbani. Ikaonekana kwamba Neema ni mchonganishi, labda Neema amechanganyikiwa, kwa nini anasema maneno hayo? Hapo Neema kaondoka na ujauzito wake hadi kijijini kwa bibi yake, akaanza kuishi kwa bibi yake tena. Kiukweli Neema aliendelea kupitia magumu hadi alipojifungua. Akaendelea kumlea mtoto wake kwa vibarua vya hapa na pale mpaka mtoto wake alipotimiza umri wa miaka 2. Vimbwanga kwa Neema havikuisha, vikawa vinaendelea kila kukicha, yani hatakiwi kabisa kwenye ukoo. Ila bibi yake mzaa mama kidogo alikuwa na moyo, ndiye alijaribu kuishi na Neema kama mjukuu wake kwa muda fulani. Unaambiwa kwamba baada ya miaka 2, mtoto kuwa na miaka 2, kaka yake ambaye kwa mara ya kwanza alimbaka kule mjini alikuja kijijini. Na alipokuja kijijini, ilipofika usiku kwa mara nyingine tena, Neema anasimulia kwa uchungu, anasema kwamba kaka yake alimbaka tena kwa mara nyingine. Lakini pia bahati mbaya iliendelea kuanguka kwa Neema. Neema anasema kwamba hiyo ni siku pia ambayo alishika ujauzito wa pili. Unaambiwa Neema kwa mara nyingine tena anapata ujauzito kwa kubakwa, na ujauzito huu anapata kwa kaka yake ambaye ni damu yake kabisa. Neema angefanya nini? Hana msaada, hana kimbilio na hana wa kumtetea. Neema akaingia kwenye kesi nyingine, lakini kaka yake baada ya kulijua hili alimwambia Neema atoe ujauzito, ila Neema alikataa. Alisema hana sababu ya kumuoa mtoto wake kwa sababu ya yote ambayo amepitia, ila anaamini Mungu yupo, atamlea yeye pamoja na mtoto wake ama na ujauzito wake mwingine. Kiukweli Neema alijifungua salama. Maisha ya kulea watoto wote wawili wa kaka yake yalianza, lakini hapo kwa mara nyingine ndipo Neema alipofukuzwa kabisa nyumbani na hakutakiwa kabisa kuendelea kuwa mwanafamilia ama ni binti wa ukoo ule. Hata bibi yake alimkataa Neema katakata, kwa sababu hakuna aliyekuwa akiamini kwamba hawa wote watoto ni wa kaka yake. Na hii ikaonekana kwamba labda Neema kuna kitu cha tofauti anakitaka na si jambo lingine, kwa sababu hakuna aliyeliamini jambo hili. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hamtupi mja wake. Lakini Neema anasema kwamba alikazana sana na maombi. Kila kunapokucha Neema aliomba sana na akawa ni muumini mzuri wa moja ya kanisa ambalo lilikuwa jirani na alipokuwa amepanga anaishi. Japo maisha yake yalikuwa ni tia maji tia maji sana. Huko alibahatika kupata mwanaume mwingine kanisani, lakini pia ni mwanaume ambaye Neema anasema naye alitokea kumpenda, na huo ndo ulikuwa ni mwanzo wake mpya wa mapenzi, ama ni mara yake ya kwanza kupenda Neema. Na bwana huyu alionekana kweli amempenda. Maisha Neema na bwana mpya ambaye pia ni mcha Mungu yakaanza. Lakini kama unavyofahamu kazi ya manabii, siku moja kuna nabii alikuja kanisani katika semina zake za hapa na pale, akasema kama watu wanahitaji maombi private, basi waende waweze kutabiriwa na kuonyeshwa maono ya mbali. Neema na mume wake walimfuata nabii, na nabii huyo alikuwa ni mwanamke. Lakini maombi na maono ya nabii yalionyesha kwamba bwana huyu amemuoa Neema kimakosa. Neema si mke wa kuolewa. Neema ana laana. Neema kalaniwa, kwa sababu Neema Kazaa na kaka yake. Hichi ni kitu ambacho kilimfanya Neema aingiwe kwenye wasiwasi. Hata bwana aliyemwoa pia naye alipatwa na wasiwasi. Kukawa hakuna jinsi, hakuna namna nyingine. Waliporudi nyumbani walikaa kama siku mbili, lakini siku ya tatu Neema anasema aliamka hakumwona mume wake, akaona amebeba kila kitu alafu ametembea, kamtelekeza Neema pamoja na watoto zake wawili, wa kwanza ni wa kike, wa pili ni wa kiume. Lakini bwana huyu anapoondoka nyumbani, inasemekana kwamba Neema aliachwa na ujauzito. Hapo kwa mara nyingine tena Neema anapata pigo la tatu kwa kuzalishwa na bwana ambaye si sahihi tena kwenye maisha yake. Hadi hivi sasa ambavyo mimi nazungumza na wewe, Neema ana watoto watatu. Mtoto wa kwanza kazaa na kaka yake, mtoto wa pili kazaa na kaka yake, lakini mtoto wa tatu kazaa na bwana ambaye alitegemea ndiye atakayekuwa mume wake wa milele, lakini naye mwisho wa siku kamwachia manyoya, kachanja mboga. Neema ana mtoto wa miezi miwili mpaka hivi sasa, haelewi afanye nini, amechanganyikiwa, akili yake haifanyi kazi. Amekuwa ni mtu wa kuomba msaada, wa kusaidiwa tu na baadhi ya watu ambao walikuwa wakiishi naye jirani, wanampa msaada, wanamlipia kodi, na Neema amekuwa ni mtu wa vibarua vya hapa na pale, ili mradi aweze kuwalea watoto wake wote watatu. Ni kisa ambacho kinahuzunisha na ni kisa chenye kusikitisha kweli kweli, ila nikwambie jambo moja, hichi ni kisa cha kweli kabisa, na hizi picha, video unazoziona ndizo ambazo zinamhusisha mwanamke huyu. Je, kupitia video hii umejifunza nini? Na una lipi la kumwambia Neema? Una lolote la kumshauri? Ama kuna njia unataka kumwonyesha? Tutategemea kuiona komenti yako hapo chini. Asante, tukutane tena kwenye video inayofuata, lakini usisahau kusubscribe channel yetu.